Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunamfahamu msanii Diamond Platnumz ni msanii anayefanya vizuri sana katika tasnia ya muziki, lakini ni moja kati ya msanii ambaye anawasaidia wasanii wenzake ambao wanaanza chini na anawapandisha juu. Wengi tumeshawahi kuona wasanii mbalimbali ambao wametoka katika mikono ya Diamond Platnumz na wamepata mafanikio makubwa sana ya kimuziki. Mfano mzuri ni msanii Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye ametokea katika record label ya Wasafi, na msanii Diamond Platnumz ameweza kumfundisha vizuri, lakini pia ameweza kumuonyesha namna ya kufanya mziki mzuri ili uweze kwenda mbali zaidi. Harmonize kwa sasa hivi ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, ambapo mpaka sasa hivi amefungua record label yake ya Konde Gang. Lakini kuna msanii kama Rayvanny pia ametokea katika mikono ya msanii Diamond Platnumz na anajivunia sana wasanii wake kuweza kufanikiwa zaidi. Lakini kubwa zaidi, siku ya leo Diamond Platnumz ameendelea kuonesha umaarufu wake au kuendelea kuonesha utajiri wake ambao anao, na ameonesha gari lake ambalo lina thamani ya bilioni 4 ambalo linajulikana kwa jina la Tesla. Gari hilo ni maalum sana na ni gari zuri sana kwa hapa Tanzania. Sidhani kama kuna msanii ambaye anamiliki gari kama hilo ambalo Diamond Platnumz amelionyesha wazi kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Diamond Platnumz amelifunguka wazi na kusema kuwa gari hilo ni gari maalum sana kwake kwa sababu ni gari ambalo lina uwezo wa kuweza kuzuia risasi. Yani anapokuwa ndani ya gari hilo anakuwa hahitaji walinzi kabisa, kwani gari hilo lina ulinzi mkubwa, yani lina uwezo wa kuweza kuzuia risasi, alipitishi risasi kwa ndani kabisa, kwa sababu kama tunavyoliona hapo kwenye picha, hilo ni gari ambalo ni ligumu sana, yani ni gari ambalo Diamond Platnumz analijivunia nalo, na amefunguka wazi na kusema kuwa anaomba sana mashabiki, lakini watu wengine ambao wanamfananisha yeye na wasanii wengine wa hapa Tanzania waache kumfananisha na wasanii wengine, kwa sababu anaamini yeye ndiyo msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana katika tasnia hii ya muziki, lakini ndiye msanii ambaye anamiliki gari la thamani zaidi. Diamond Platnumz anaamini hakuna msanii hapa Tanzania ambaye anamiliki gari kama hilo lenye thamani ya bilioni 4, na Diamond Platnumz ameomba sana asifananishwe na wasanii ambao wanatokea hapa Tanzania, afananishwe na wasanii wengine, na anaamini kwa hapa Tanzania yeye ndo top namba moja ambaye ana utajiri mkubwa zaidi. Diamond Platnumz amekuwa akionyesha utajiri wake mbalimbali, lakini kwa magari Diamond Platnumz anaamini yeye ndo namba moja hapa Tanzania anayemiliki magari ya pesa ndefu sana. Na siku ya leo alipolionyesha katika Snapchat, mashabiki wengi waliinuka kwa kumsifia Diamond Platnumz kwa kuonesha gari lenye thamani kubwa kiasi kile, na kufanya watu wengi waamini mziki una pesa sana. Lakini wengi wameamini kuwa ukifanya vizuri mziki wako ukaweza kuwashirikisha katika kolabo mbalimbali wasanii wa nje, utaweza kupata mafanikio makubwa kama msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, like na kuturn on notification.